Ukisoma Biblia najua na nyinyi msomage. Biblia ni ya watu wote. Fantule fantule sasa. Yesu atakapokuja ndio mtaelewa. Yaani Biblia ni ya watu wote, sio ya Wakristo wala ya Waislamu. Inazungumza na mtu mwenye dhambi. Amen. Wakristo mpo, mbona mmekasirika sasa? Sio yetu, ipo tu hapo, ni kwa ajili ya watu wote anayetaka. Yule mwanamke akasemaje? Nitaingia nyumbani mwa Bwana. Mawifi wa sasa hivi wanasema, wifi, wala usikate tamaa, tuko pamoja na wewe, tutafunga siku 3, tutaingia mbele za Mungu, tutamwambia Mungu wifi yetu anahitaji mtoto, na mwakani Mungu anaona. Sasa kichefuchefu kinaanza. Mawifi mtasemaje? Si mtamshukuru Mungu mama? Haya, na yule wifi ambaye mlisema tunafunga pamoja na wewe upate mtoto, hivi atawaonaje? Kwa mfano, utamtamani wifi yule mwenye maneno, yule aliyekutia moyo? Habari si imefika eh? Message. Amina. Sasa sikiliza, kwenye ndoa kuna mambo manne kama si matano. Unapoingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza nakupa ufahamu. Hapa tu nakupa vichwa vya masomo. Kwanza zimeshabaki dakika 10. Si nipewa 30, 20 si ndio zinaenda. Cha kwanza, tambua nafasi yako katika ndoa. Wewe sio dada, ni zaidi ya dada. Wewe sio mama, ni zaidi ya mama. Wanawake wengine hawajui. Mama yake yule, huyo mama yenu nyinyi, amekubali kumwachia mtoto wake kwamba umekuwa mkubwa sasa, mimi niliyekuwa nakulea ninaenda wapi? Pembeni. Atakaye kulea, kukulisha, kukufulia nguo, kukutunza ni nani? Yasinta. Sizungumzi unakuwa zaidi kwa kumzaa, nazungumza unakuwa mwili mmoja na mume wako. Mama yako mzazi hawezi kuwa mwili mmoja. Ni kama sasa unaenda kuzaliwa, mama anajikuta na mapacha wawili. Eti aliyekuzaa na uliyeumbwa naye nani zaidi? Eti mama kakasirika. Sasa umekasirika nini? Atasema mimi niliyemzaa. Sasa sikiliza, kuzaa ni wajibu, si ndio? Unasikiliza, ukiwa na watoto wanne tumboni, una mataifa manne kwa ajili ya Mungu yasiyofanana. Na wamama wengi wakiwa wajawazito, huenda naongea na mtu ana kichefuchefu hapa, au umeshawatoa wako duniani. Sikiliza, hao watoto ulionao, kama una watatu na wawili na wangapi, ni mataifa yasiyofanana, na kila mtoto ataishi kwa jinsi yake, na ndio maana hawafanani tabia. Kwani mna eti ni mataifa manne kama una wanne yasiyofanana. Huwa yanahitaji ufahamu, hata Mungu akuelekeze jinsi ya kulea mmoja mmoja. Huwa na walea wote kijumla, wanafanyaje sasa wakikua? Si unipe tano tu. Ndio maana nakwambia ni miezi 3 tu kichefuchefu kinaanza. Unaanza kumwombea mtoto wako akiwa wapi? Tumboni. Ili katoke kanajielewa. Yasinta, tambua nafasi yako. Ndio maana huwa tunawaambia unapoolewa, kwa nini nakwambia tambua nafasi yako? Wifi haingii hapo, mama mkwe haingii, mama yako mzazi yule ananisikia, haingii kwenye nafasi ya mke. Kweli si kweli? Haya, sasa hivi watu wanaingia sasa mama wengine. Nawaambia tu jamani, ila hapa hawapo, ila wapo baadhi. Hafanyi kitu, mume hafanyi kitu mpaka mama mzazi kaongea. Hiyo haipo. Ndio maana nasema tambua nafasi yako. Nikikwambia tambua nafasi yako, kuna maeneo manne ya kuchambua ili usimame kwenye zamu. Na haya nafasi haihitaji mwanamke mwenye kiburi. Unakwamia hapo. Kwa sababu gani? Ukiwa na kiburi, macho ya kiroho yasiyoonekana ya kutambua maeneo fulani hata ya mume wako yanapofuka. Wamama wengi wako kwenye ndoa, lakini wanatumia nguvu sana kusimama kwenye ndoa ili iwe njema, kwa sababu macho ya ndani ya ndoa ambayo Mungu anatutumiaga tuone mapungufu na madhaifu ya mume yamepofuka. Ndio maana ukiona tu cha kwanza ni hasira na kulia, baada ya kufanya kazi ambacho Mungu anataka. Muulize mwenzako, umesikia hiyo?
Muulize tena, macho yako yanaona da? Unajilazimisha, unakodoa we. Mume wangu jamani amezidi. Wanakuuliza amezidi nini? Anarudi saa 6 jamani, amelala siku 3. Hata ukilia una uhalali tukufanyaje? Kwa sababu yalitakiwa yaone kabla hajatoka. Yaani yeye ameshaanguka, ameshaanza kuleta uharibifu. Sikiliza, wanawake ambao mna waume ambao wameshindwa kuwa waaminifu. Sikiliza, Biblia inaniambia hivi, na wewe Bakari unisikie. Mwanaume yoyote anapotoka nje ya ndoa yake akazini, katika Biblia Agano la Kale ukasome Bakari kitabu cha Mithali ule mlango wa 6 mstari wa 32, anasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mfedhehesha na kumwaibisha, atavunjiwa heshima kabisa. Nimesoma hivi, kasome na wewe. Eti wanatoka kisirisiri. Akianza kuzini tu, ukimkamata anakwambia sio. Kwanza anakudanganya, dhambi ya uongo inaingia, dhambi ya ukaidi, matusi yanaingia, kukudharau kunaingia. Alikuwa mpole na anakwambia, hebu acha hizo, kama kwani nini? Mapepo yanaanza kukushambulia. Unasema, hey, alafu unajua kitakachotokea? Lugha ya ndoa mwanangu inabadilika. Mnaanza kuishi kwa kujitambulisha. Yaani kuna watu huko Dar es Salaam na kule Morogoro hawaishi kujitambulisha kwenye ndoa. Utasikia hivi, unanifanyia mambo ya mimi si mke wako, kwani hakujui? Wewe ukiona unajitambulisha ushafeli. Na yeye anaanza, unanijibuje? Mimi ni mume wako. Si unajua mimi ni mume wako? Kwani umenioa leo? Waliofeli utawajua waishi kujitambulisha. Hivi mume wangu unajua kabisa kwamba mimi ni mke halali? Sure. Kwani alivyokuwa anakuoa alijua ni haramu? Muulize mwenzi, hivi ushawahi kuona lugha za kujitambulisha? Wakati walioana wakafunga na ndoa, wanajua. Sasa kwa nini unajitambulisha kwa mume wako wakati unajua ni mume wako? Mimi sijitambulishi. Yaani wengine hata hawaelewi kama wameoa hawajaoa. Shu. Hizo ukisikia zinaanza kuja hizo lugha, unajua hapa ndo nishaanza kufeli. Yasinta. Hujawasikiaga watu, hujawasikiaga waliokutangulia. Kuna wengine wako vizuri bwanangu, kuna wengine wamefeli. Tambua nafasi yako kama mwanamke, usije ukawa na lugha ya kujitambulisha. Hapo hata kujitambulisha na kuacha, anakuja kesho yake. Sasa hivi nilivyojitambulisha kumbe hata vyenyewe vinaingia. Nafasi yako inagawanyika, ina macho, ina lugha, ina vitu vingi hapa siwezi kueleza. Wewe tu tambua nafasi yako. Sawa? Ehe. Alafu cha pili, tambua wewe ni nani. Watu hawajui kutambua mimi ni nani. Nikizungumza wewe ni nani, kuna kitu kingine kinakuja. Mimi ni mlinzi. Mlinzi yoyote hawezi kuingia kwenye ndoa asijue vita vya ndoa na silaha zake. Haya, wewe unavyoenda dada, Bakari hujamjua, umebeba silaha gani mwanangu? Sikiliza, maisha ya ndoa ya Sinta ni maisha ya mtu ndani ya maisha ya mtu. Yule ambaye anakuoa sio utaishi naye. Mlikuwa tu, hata kama una miaka 7, hata kama mmezaa huko bahati mbaya, sijui bahati nzuri. Maana wengine wanazaaga alafu wanasema tulizaa bahati mbaya. Bahati mbaya wapi? Si mlipanga kabisa. Mlizaa bahati nzuri, hamnaga cha bahati mbaya. Wewe jisemee tu, mimi wewe mtoto ni mzaga bahati mbaya, alafu akusikie. Kuna vitu vingine sio vya kuongea watoto wakisikia. Wadada mpo. Kuna wengine hapa wana watoto hata hawajaolewa, ila tunajiongelesha, sina uhakika. Usije ukamwambia mimi mtoto ni mzaa bahati mbaya. Anaanza kuongea ndani lakini hawezi kufungua mdomo kukuuliza. Anatamani kuuliza, mama ulibakwa? Nianze kujua kwa mimi ni mtoto wa kubakwa. Haongei sasa. Mama aliburuzwa, alifanywaje mpaka mimi naitwa mtoto wa bahati mbaya? Wakati kabisa ulipanga, alafu kamwambia mpenzi wako nitakuja.
Kuna bahati mbaya hapo, si ndio eh? Halafu kitu kingine, ukimwambia mtoto wako bahati mbaya, ule ubaya unaozungumza ule unaenda kumkalia mtoto. Ghafla anakuwa na roho ya kukataliwa. Kila wakati akifanya kitu hajiamini. Unanisikia? Unajua mimi nimeangalia hivi kwa makusudi ili picha ingie. Ukifika siku umekaa tu unakunywa chai yako ndio unisikilize. Sikia, mafundisho ni chakula cha njiani. Sasa hivi hata unakula. Sasa hivi si anaingia kule anatokea. Ulivyolembuka dada. Tambua wewe ni nani. Mimi nasema niambie, hakuna anayeweza kuingia kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Ndoa, nikwambie kitu, mkono wa kulia ndoa ni starehe, na mkono wa kushoto ndoa ni vita dada, kuliko vya Ukraine. Wewe niambie kama sio vita ambayo una miaka 7 ambayo una miaka 15 unapigana na hewa usioiona. Saa zingine mtu anaongea peke yake. Hivi huyu nilimpendaga kichwa, tumbo, kumbe nimpenda mimi. Naweza nijaji ni mtu mimi. Basi kwa vile watoto haumalizi sentensi. Alafu kama sio watoto hao wanakuambia hao. Hapo watoto hawapo hapo na mume hayupo. Unaongea tu kwenyewe na mkabati. Acha tu nivumilie, nitafanyaje? Unarudi sasa hapo unaanza kwanza, si niende Kariakoo. Uso mwanamke ana sura nyingi nyie. Hey, anaweza kubadilisha kwa sekunde. Alikuwa anamtafuta hapa. Acha tu niende kwenye mabiashara yangu hapa nisije na afu litakuja linaomba ugali, si nilinyime. Nini ulinyime linini? Wamama mnanisikia?
Tunakusikia sana na tunakupa dakika za upendeleo Mama Victor mpaka saa 3 kamili, bado dakika 12.
Yaani mimi naomba ukohoe tu ajili ya Bwana. Unanisikia mwanangu Yasinta? Mtu yote hapo ulipokuwa unasema mwanamke ni mlinzi wa mwanaume, ulikuwa hakuna mahali Mungu amesema mwanaume ni mlinzi. Sikiliza, ukiambiwa we ni mlinzi, kumbuka una silaha za kivita, una mafundisho ya kikomando, si ndio? Ili umkwide adui atakapoingia. Sasa baada ya kukwida unakwidwa wewe. Ukiona unalia dada, ndio ushakwidwa. Jua we mgambo. Hata FFU hujafanyaje? Hujafika. Uliolewa dada na lisale lako la mgambo ndio shela. Tunajua kuvaa magwanda. Ana melemeta na gwanda hilo. Harusi. Kumbe ndani silaha huna ufahamu, unemuoa umjui, wewe unajua sura na uendisamu wake, unafikiri ndevu zinaongea. Kwa kama ndevu zinaongea. Ndevu zipo tu kwenye kidevu, si ndio? Uliziona ukazipenda uzicheze cheze, lakini hizo ndevu unaweza ukazikuta zinapepea mahali. Ukishindwa hapo sasa unasikia wewe ni nani? Kwamba mimi ni muombaji. Natakiwa nisimame kwenye zamu yangu. Kuna viungo natakiwa niviweke mbele za Bwana kabla sijajua vinachepuka vichepuki. Viungo ikiwemo na maiki. Wewe umenielewa mwanangu? Watoto wa sasa hivi wanaelewa. Jamani, wewe kilichomchekesha nini? Sita. Vimaiki usiache vikapepea tu vinaenda. Si umekiona kimaiki hichi? Kama ukiombei dada, uko tu mume wangu Mungu akubariki uende salama, aende wapi? Mwingine anakuaga nenda Morogoro, kumbe kaishia Ubungo Plaza ile jengo lile pale. Uko tu hai, umemkunjia na nguo na pasi umempigia, utaniletea nazi. Anaenda Kariakoo pale anunua nazi maharage pale. Anakuambia nimetoka wapi? Morogoro. Kumbe kavinunua wapi? Alafu we macho huna. Uniage. Victor anaelewa. Mimi sikusemei, huyo mke wake natamani angekuwa hapa ananisikiliza, alafu akufanyie haya wewe unachukua mume wake. Akukute. Umekasirika eh? Ah, usikasirike dada, mimi najua wote mko sawa.
Nawafundishaga jinsi ya kutia harufu sehemu ya mapaja. Imeandikwa kwenye Biblia. Majini, mtu anayekuchukulia mume anaenda kwa toboa tobo, anatoa hela, anatoa mnyama, wanachinja, maanake ni sadaka hizo. Alafu majini yanasemelewa, kamfanyie hiki, kamfanyie hiki, si ndio eh? Kamfanyie hiki. Unaona wanavyosemelea? Unashangaa mume wako alikuwa anakupenda, hakupendi. Alafu yule kule ndiye na wa nje hawana huruma dada. Na mimi kama una huruma na mimi ndio nikuonee huruma. Na mimi nikavisoma kwenye Biblia, nikakuta Mungu kwenye Malaki anasema waweza kumpaka kinyesi. Anasema leteni sadaka zilizo vilema, nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Nikasema kumbe kuna mavi kwenye Biblia. Mimi sasa haya napeleka sadaka kwa Mungu kwa ajili ya hii njemba hii mwanamke huyu. Yaani Mungu nakwambia hivi, sadaka yangu ya kumpaka yule mama kinyesi. Wewe unatoa sadaka tu upate ugali tu biashara. Mimi natoaga sadaka za vinyesi. Mimi silii, nasimama kwenye zamu, namwambiaje Mungu, kumbuka Mungu wangu, nilipoenda kanisani, nilipoenda kufunga ndoa, uliona mume wangu ametoa mahali. Sikiliza, ndoa ni mahali. Mume wangu ametoa mahali, wazazi wangu wameniaga kihalali. Kwa hiyo nasemaje, nilipokuwa naenda kanisani, hii ardhi iliona, si ndio? Naanza kupanga jeshi. Unaona ninapopanga jeshi la kivita, nasema ardhi uliona, kaa nyuma yangu. Halafu mbingu hizi zilizoninamia, nyota na vitu vyote vilivyoko juu angani, iliona nakwenda kufunga nini? Ndoa, kaa nyuma yangu. Naita wazazi wote pande zote mbili walitufurahia, kaa nyuma yangu. Wapambe baraka kina nyinyi mnaopiga vigelegele, kaa nyuma yangu. Wakati ninaenda, hewa ilipuliza, upepo ukapuliza, tukaufurahia. Na nyinyi upepo msijifanye hamkuwepo, mlikuwepo, kaa nyuma yangu. Natamka kila kitu, alafu naliona jeshi. Jeshi limekaa pamoja na mimi, alafu naliamrisha, anza kuongea juu ya ndoa yangu, juu ya huyu mwanamke anayetaka kuingia. Ni nani alishawahi kupanga jeshi namna hiyo? Unalia tu. Unalia. Sikiliza, shetani mwenyewe anataka akulize na ndoa yako. Silii dada. Ukilia unapoteza network. Amen. Unapoteza, unakonda wewe, unaumwa wewe, pressure wewe, unaanza kumchukia na uliyempenda. Ye mwenyewe anategemea nguvu yako. Ndio maana tunaambiwa wanawake tuna nguvu. Haya, unavyoambiwa mwanamke nenda kaijenge ndoa. Haya, unabeba makoleo yapi? Yako wapi makoleo? Wewe si mjenzi. Tunabeba makoleo gani? Tunapoenda kupigana, tunabeba silaha gani? Hey, silaha mojawapo ni jicho eti. Hujui kutumia jicho, pole. Tangu ulivyoolewa eti mume wako unamwangalia kama dada, ndio itaenda. Upo tu pa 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 pa. Mkikaa kuongea, mnaongea nini? Mipango ya shule, watoto waliofukuzwa, kesho na biashara. Alafu wamama mpo? Ukiulizwa wewe kabila gani? Mimi Mchaga. Sijuagi kutumia jicho la mapenzi. Kwa nini sasa hivi mtuongelesha wakati ni mwanamke? Au amjui nayo ni silaha dada eh? Hivi si kuna mtu unaweza ukamwangalia alafu kasikia kabisa Biblia inasema jicho linaongea kuliko mdomo. Kuna mtu unaweza ukamwongea, mtoto tu amefanya kosa, ukimwangalia tu hivi sasa mama kanionya. Unaweza ukamwangalia mtu hivi kashangaa macho alivyoyatoa. Eti mwingine ukimwambia jicho sasa mama Victor sina hata jicho. Una jicho, uko kipofu kwani? Hey, umeshanielewa. Nafasi ya ngapi hiyo? Nafasi yako. Unaona ninavyochangua changua, nimebakiza dakika 3. Nafasi yako. Lakini kumbuka unaenda kuwa mama. Hey, uko mke? Sawa, nafasi zako hizo, lakini kuna nafasi nyeti sana ambayo unaenda kuitwa mama, hata ambao hukuwazaa mwanangu kutoka tumboni watakuita mama. Kuna utakao walea ambao hujawazaa watakuja. Utake? Hiyo ni kola ya kichungaji. Kama hutaki kola ya kichungaji tuambie uolewe. Lakini Ukiolewa lazima utambue nafasi yangu ya tatu, naenda kuwa na mama. Mama unaenda kuwa, wengine watakuita mama wanakuzidi umri. Hata mama mkwe wako anaweza kuita mama, upo? Nipe kachai mama. Mama huyu unaangalia mimi ndio mwanae, mimi ndiye baba. Maana yake nazungumzia mama cheo. Mama yoyote ambaye ana hiyo kola ya kichungaji, sikiliza cha kuomba cha kwanza unavyoingia kwenye ndoa, mwambie Mungu, naomba macho. Hiyo kola ya mama ni kitu kigumu ambacho wengi wanafeli. Sikia, sio watu wote utakaowakaribisha kwako watakuwa wema. Lazima hayo macho yatumike na aondoke kwako hajui kama umemgundua kwamba sio mwema. Umeona hapo sasa? Shughuli iko hapo. Shughuli sio kuona. Shughuli kuachana na mtu hajakugundua kama umemgundua. Maana yake nini? Anaweza akaja mwingine unamkaribisha anakuja na miungu yake. Mwingine unamkaribisha anakuja na liuzinzi. Umenielewa? Anaanza kuitia nyumba unajisi. Hicho ni kiti mama. Usiende kujiachia tu. Mimi nimeolewa. Uvijuaje ndio tunavyokuambia. MC amekwambia ndoa ni zaidi ya ukumbini huu unavyocheza cheza. Cheza mwenzako kwa sababu ni kitu kizuri ya? Wala mimi sikwambii ndoa ni uvumilivu, hamnaga hiyo. Unavumilia, Biblia inasema uvumilivu ni tunda la Roho. Si ndio eh? Ndoa ni starehe. Uvumilivu unakuja pale tatizo limefanyaje? Limetokea. Ukimwambia ndoa ni uvumilivu, nipe mstari kwenye Biblia ulioandikwa hivyo. Ina maana ni kitu kibaya, tunaenda kufia huko sasa. Ndoa ni starehe. Lakini kuna kitu kinaweza kikatokea kikasababisha wewe mwanamke ufanyaje? Uwe mvumilivu. Maana yake ukiwa mvumilivu mbele yake kuna tumaini na kuna subira kwamba baada ya miezi 6 hili jambo litafanyaje? Litapita. Ndio maana ya uvumilivu. Wewe unavumiliaga tu, mpaka unakufa unavumilia manini sasa? Asante. Nyanyuka. Wewe usiibishe. Sila mwanangu, upige mswaki usiku eti. Kuna wamama hapa na hivi mnakunywa juisi hizi, mkienda wenye ndoa mpige mswaki. Sikiliza, nawaambia ukweli, kuna wamama wengi hawapigi mswaki usiku. Piga mswaki, acha uvivu. Sikia, uvivu ni sumu ya maisha ya ndoa. Sawa? Ukawe msafi. Na hizi kucha hizi najua ni urembo. Sawa mwanangu? Sasa kaendelee, sikiliza, ndoa ina kanuni zake. Huwezi kukaa na kucha hizi zote, mikono yote miwili. Hapa naelewa, hapa ni kwa sababu ya naelewa. Lakini kuna mtu eti kaolewa. Mimi ujue najiuliza, hivi umeolewa makucha yote marefu. Mimi sijajua usafi unaufanyaje. Kitanda unatandikaje mwanamke? Hiki hapa, hiki sasa. Si unakuta hizi? Si hili shuka liko hivi, ili kuingiza hivi.
Tunatumia mwiko.
Mtawaelewa tu watumiaji miko.
Mwiko unahusika wa kusongea ugali, sio wa ubwabwa.
Na niliwaambia tena nikawaambia mahali pengine, au mnatumia miko kweli? Haya. Haya, yule ana sasa akitaka kutolewa matongotongo mnafanyaje? Ana chale kama zote. Unamwona alivyo? Mimi nataka nikuonyeshe hapa mfano elimu ya viungo. We alivyo hivi tofauti na mume wake alivyo. Ni mwanamke gani amepata elimu ya mabega ya mume wake? Na hata hujui unafanya nini kwenye mabega. Mimi sijazungumzia massage, nazungumzia zaidi ya hapo. Unitafute, geuka. Umeelewa mama? Eh? Ulishawahi kutofautisha kwa nini mwanaume ana mishipa iliyoenda hivi, alafu mwanamke sisi ana ngozi nyororo hivi? Nini tofauti? Hapo ndio utajua maisha ya ndoa ni maisha ya mtu ndani ya maisha ya mtu. Unapoulizwa nini sababu ya kuolewa kwako, utajibu hivi, naenda kumkamilisha mtu aliyepungukiwa. Kwa hiyo ukishajua hiyo sababu, unatafuta amepungukiwa nini ili wewe umjazilize na yeye atafute, akutafute, akupate, achukue vile vilivyopungua kwako ajazilize. Ni zaidi ya kupikiana ugali. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tu useme neno moja kwa binti yetu. Sema neno moja tu zuri. Hata ukisema ubarikiwe Yasinta, uwe mama wa kufaa. Sawa eh? Naomba namuombea. Mungu Baba, Jina la Yesu Kristo Bwana, mimi namuombea Yasinta. Ninajua ni binti mdogo bado, na ndoa ina siri na ina fumbo. Asante kutupa Roho Mtakatifu ambaye hutufumbulia. Naomba umjulishe haya zaidi na niliyoyaongea, apate kujua yampasayo, apate kujua yatokanayo, apate kujua yamhusuyo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mzuri, utamfundisha. Sisi wanawake wa leo tunakubariki katika jina la Yesu. Ukawe mama wa watoto na uchumi wako uwe bora katika jina la Yesu.